Popote unaponitazamia, ikiwa ni majira ya asubuhi, mchana ama usiku, na kusalimia kwa moyo mkunjufu, hujambo. Ikiwa imesalia takriban chini ya wiki 2 tuweze kusherehekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya 2025. NEMU Media inakuombea mema katika hafla hizi. Pia NEMU Media inakupea hakikisho kuwa tutazidi kukupasha yatakayojiri na pia taarifa kuu za nchini Kenya. Hivyo basi mtazamaji wangu, na kuomba pia uzidi kutazama chapisho zetu na mtawalia ubonyeze subscribe button na kisha ulike video zetu. Naam, tarehe 9 mwezi Disemba mwaka huu 2024, Rais William Ruto alichapisha kwenye kurasa yake ya Twitter akieleza sababu kuu ya ziara yake kwenye makazi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Ichaweri, Gatundu Kusini. Kulingana na Rais William Ruto, ziara yake ilikuwa kwa minajili ya manufaa ya kitaifa. Swali likisalia, ni manufaa gani hii ya kitaifa ama ni kwa manufaa yao ya kibinafsi na ya kisiasa? Takriban chini ya wiki 2 baada ya mkutano wa Rais Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Ruto amefanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri huku akiteua mawaziri wapya. Mutahi Kagwe kama waziri wa kilimo na mifugo, William Kabogo kama waziri wa teknolojia ya habari ICT, Lee Kinyanjui kama waziri wa uwekezaji, biashara na viwanda. Pia waziri Kipchumba Murkomen kuhamishiwa kwenye wizara ya usalama wa ndani, huku nafasi yake ya katika wizara wa uchukuzi na barabara ikichukuliwa na Salim Mvurya. Wateuliwa hawa watatu, Mutahi Kagwe, William Kabogo na Lee Kinyanjui ni wa karibu sana wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na ambao wanatoka katika eneo la Mlima Kenya. Uteuzi wao umeinua bendera nyekundu ya kwamba hii huenda ikawa ni mojawapo ya makubaliano yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Rais William Ruto kwenye ziara yake ya mapema mwezi huu ya kuteua wadani wake serikalini, ila sio manufaa ya kitaifa. Swali linalosalia ni mpaka lini serikali ya Rais William Ruto itakuwa na utulivu, kwa kuwa Ruto amefanya mabadiliko ya baraza la mawaziri zaidi ya mara mbili chini ya miaka 2 ya utawala wake, na huenda mabadiliko haya ikawa ni mikakati ya Rais William Ruto ya kujaribu kubembeleza wenyeji wa Mlima Kenya ili kushinda nyoyo zao tena na kuweza kumpigia kura ifikiapo mwaka wa 2027. Mabadiliko haya ya Rais William Ruto ya kila wakati iliibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na ikabidi wachapishe kupitia mtandaoni yao ya kijamii. Nikinukuu baadhi ya chapisho za Wakenya kwenye Twitter, mmoja hapa alisema, "Trying to woo Mount Kenya by hook or crook, we are eight boarding." Mwingine pia akasema, "How do you give Murkomen such a serious docket?" Naye hapa akasema, "This government will never stabilize, changes every minute, and the bad thing is that most changes is all about the politics." Pia hapa mwingine hakubaki nyuma na kusema, "Uhuru's men Mutahi Kagwe and Lee Kinyanjui have been finally appointed CSs in Kenya Kwisha regime. Uhuru Kenyatta has officially joined broad-based government. Kipchumba Murkomen moved from the sport to interior."